Mheshimiwa Ababu Namwamba ambaye pia ni mbunge wa Budalangi na ambaye pia alikuwa katibu mkuu wa chama cha ODM, na najua Wakenya wengi wanajua kwamba tayari alishajiuzulu na sasa hivi amechukua mwelekeo mwingine pale, msikilizaji. Na ningependa kwanza kumkaribisha mheshimiwa, karibu sana Radio Jambo.
Nashukuru sana Mangilini, nimefurahi sana kujiunga pamoja na wewe pamoja na wasikilizaji wote wa Radio Jambo.
Karibu sana. Kwanza kabisa mheshimiwa, ulitangaza kwamba utakuwa unazindua chama kipya na nafikiri kwamba labda ni miezi kama miwili sasa. Sijui kama mipango bado ipo ama umebadilisha msimamo ama liko vipi, kwa sababu hatujasikia chama kenyewe kinaitwaje.
Msimamo ni ule ule. Wahenga walinena haraka haraka haina baraka. Tumepiga hatua kubwa katika matayarisho ya kuweka pamoja ama kutayarisha gari letu na hivi karibuni tutaweza kutangaza tarehe ambayo kwamba gari hilo litazinduliwa rasmi. Mipango inakaribia kukamilika.
Unajua kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu baadhi ya mashabiki ambao nilikuwa nimewambia watume SMS wanasema ulitangaza miezi kama mbili iliyopita, wakangojea wakangojea, wanaona ni kama labda wamengoja sana.
Wamengoja sana kwa nini? Hakuna haraka, kwani haraka ni ya nini? Hakuna haraka hata kidogo. Cha muhimu ni kwamba lengo letu ama azma yetu tayari tumeitangaza. Azma hiyo imo huko nje. Wafuasi wetu wanaelewa azma hiyo kwa uwazi kabisa. Kilichosalia tu ni elekezo ya kwamba gari hili ama merikebu hii ndio tunatumia kwenda safari.
Okay.
Na hakikisho langu kwao ni kwamba matayarisho yamekamilika hasa. Matayarisho yamekamilika, lakini vile vile kuna kitu katika siasa kinachoitwa timing. Timing, lazima muda uwe sawa.
Kwa hivyo unangojea timing. Hayo kile kitu tayari.
Lakini kila kitu kiko tayari.
Okay, kuna msikilizaji pia alikuwa anauliza kwamba ulikuwa umezungumzia kuhusu mambo ya third force. Labda kwa faida msikilizaji uweze kufafanua hii third force unaangazia mambo gani ama inajumuisha watu wakina nani na lengo lenyu ni lini pale?
Third force ni chaguo mbadala. Chaguo mbadala kwa sababu kuna wale wanaeneza msimamo ya kwamba kama haumo ndani ya CORD, basi lazima uwe ndani ya Jubilee.
Jubilee.
Na tunasema hizi siasa za either or, ya kwamba uko hapa ama pale, si siasa ambazo hata zinaambatana na misingi ya katiba. Katiba yetu tulionayo ni katiba inayoenzi demokrasia ya vyama vingi. Na tunaposema third force tunamaanisha kwamba Wakenya lazima wawe na chaguo, wawe na options kando na CORD na Jubilee. Na hiyo third force itakuwa na options nyingi. Haimaanisha third force sio chama, na hili ndio ambalo pengine nifafanue. Tunaposema third force hatumaanishi kuna chama kinachoitwa third force.
Third force.
No. Third force inamaanisha tu kwamba kuna chaguo mbadala kando na CORD na Jubilee, waweza kuwa na chaguo jingine. Hilo ndilo tunalomaanisha.
Na hii chaguo mjadala, watakuwa na mgombeaji urais ama watakuwa na ajenda gani?
Katika mrengo huu wa kile tunachoita pengine hata kingeitwa third option, kwa sababu ni option nyingine, kati ya CORD, kando ya CORD na Jubilee. Kutakuwa na wachezaji wengi. Kwa mfano, wiki mbili zilizopita nilipozuru maeneo ya Pwani, chama kinachoitwa Federal Democratic Alliance FDA kilijiunga na vuguvugu hili la third force ama third option, na kikatangaza ya kwamba vile vile kinaunga msimamo huu mkono, ya kwamba kama chama hakimo katika CORD, vile vile hakimo katika Jubilee. Ni chama kilicho huru. Na kuna vyama kadhaa ambavyo viko na msimamo kama huo. Kuna vyama ambavyo havitakuwa na wagombezi wa urais. Kwa mfano hicho chama cha FDA kilitangazwa waziwazi ya kwamba hakitakuwa na mgombezi wa rais. Kutakuwa na vyama, kwa mfano kuna chama kinachojiita Third Way Alliance, chama nadhani kimesajiliwa na My one time classmate Ekuru Aukot, wakili Ekuru Aukot, naamini kimetangaza kitakuwa na mgombezi wa urais. Kwa hivyo kutakuwa na vyama ambavyo havimo CORD na havimo Jubilee, kutakuwa na vile ambavyo vitakuwa na wagombezi wa urais na kutakuwa na vile ambavyo havitakuwa na wagombezi wa urais. Chama chetu tutakapokizindua, uongozi wa chama hicho, kwa sababu uzinduzi huo pia utahusisha uzinduzi wa uongozi mpya wa chama hicho.
In fact,
Uongozi huo utaweza kuamua kama kuna muda tosha wa kuwa na mgombezi wa urais ama kama hakuna muda wa kuweza kutayarisha mgombezi wa urais. Na ikiwa hakutakuwa na mgombezi wa urais, basi chama hicho kitaweza kutangaza ni nani ambaye kitaweza kuunga mkono katika kinyang'anyiro cha urais.
Okay. Oh, kwa hivyo baadaye mtakuwa mnatangaza ikiwa labda mtakuwa na mgombeaji ama.
Ikiwa kutakuwa na mgombezi ama kama tutaunga mgombeaji mwingine.
Okay. Haya basi, na pia wakati ulijiuzulu kutoka chama cha ODM mheshimiwa, ulikuwa na baadhi ya viongozi ambao mlikuwa nao, lakini kufikia sasa inasemekana kwamba hao tayari wamechukua mkondo mwingine.
Akina nani hao wataje?
Kwa mfano Bwana Otuoma, Bwana Wekesa pamoja pia na Governor Lusaka.
Yes. Wekesa yupi huyo? Aha. Kwanza nifafanue kwamba Governor Lusaka hajawahi kuwa katika ODM. Yeye ni kiongozi wa New Ford Kenya.
Nasema baada wewe kujiuzulu
Yeye kwa muda huu wote msimamo wake umekuwa wazi ya kwamba yeye yumo katika mrengo wa Jubilee.
Tofauti.
Sijui ni kwa nini baadhi ya wananchi walikuwa na tumbo joto ya kwamba tulipotembea katika eneo la Bungoma tuliweza kumtembelea Gavana Lusaka katika afisi yake kama heshima tu ya kwamba unapoenda katika boma la mwenzako unampitia kumsalimu na kutoa heshima zake. Tulimpitia Mheshimiwa Gavana Lusaka kwa sababu siku hiyo tulikuwa tunaelekea katika eneo bunge la Sirisia ambako Mheshimiwa John Waluke alikuwa anatangaza rasmi kujiuzulu kwake kutoka wadhifa wake katika chama cha ODM. Hatuna uhusiano wowote na Gavana Lusaka. Yeye ni kiongozi wa New Ford Kenya. Yeye mrengo wake wa kisiasa ni Jubilee.
Kwa sababu
Kwa hivyo hatuna uhusiano wowote.
okay.
Kila ambacho tunaeneza vile vile ni kwamba sisi kama eneo la Magharibi, sisi kama viongozi wa eneo la Magharibi tungependa kucheza siasa tofauti, siasa ambazo zinatuleta pamoja na tunaheshimiana hata kama tuko kwenye mirengo tofauti ya siasa, tunaheshimiana. Mheshimiwa Waluke ambaye nadhani ndio unataja kama Wekesa kwa sababu hakuna yeyote ambaye anaitwa Wekesa.
Kweli. Yeye ni Waluke, pole.
Mheshimiwa Waluke alijiuzulu wadhifa wake katika chama cha ODM. Msimamo wake ni thabiti kabisa, hata tumekuwa naye jana katika sherehe ya makumbusho ya mwaka 13 tangu tumpoteze kijana wa Malwa. Mheshimiwa Otuoma msimamo wake uko thabiti kabisa. Tuko na yeye. Kwa hivyo hakuna yeyote aliyetangaza msimamo wake ambaye amebadili msimamo wake.
Okay. Na nafikiri kwamba dhana ilikuwa ni kwamba wakati huo ulikuwa unajaribu kuleta labda baadhi ya viongozi kutoka maeneo ya Western pamoja, lakini ikadaiwa kwamba labda wengine wakakwepa labda kile ambacho ulikuwa unajaribu pale. Kwa hivyo una
Hakuna lolote ambalo limefanyika ambalo limebadili msimamo wetu. Nia ama azma ya kuleta viongozi katika eneo la Magharibi pamoja, azma ya kuhakikisha kwamba eneo hili linakuwa na msimamo thabiti wa kisiasa, azma hiyo ipo. Azma hiyo inaendelea. Lengo hilo si lengo ambalo, si nia ambayo itaweza kutimizwa kwa wiki moja ama kwa mwezi mmoja. Ni nia ambayo tumekuwa nayo kwa muda mrefu na tutaendelea kuitafuta. Jumamosi iliyopita tumekuwa na kikao kikubwa sana kule Khwisero, ambacho kiliandaliwa na Bwana Francis Atwoli, katibu mkuu wa COTU, ambako mazungumzo hayo yalifanyika na mazungumzo hayo yataendelea kufanyika. Na sisi ambao tunaamini ya kwamba ni muhimu tubadilishe siasa ama mfumo wa siasa katika eneo la Magharibi, tutaendelea katika kuzungumzana katika kuhusu swala hilo.
Okay.
Hakuna lolote ambalo limebadilika hata chembe.
Hata kidogo. Kuna swali moja ambalo pia ningependa kuuliza kabla nipatiwe na jambo nafasi waweze pia kuuliza maswali. Deputy President Bwana William Ruto wakati mmoja alinukuliwa akidai kwamba he played a role in your exit kutoka kwa chama cha ODM. Sasa sijui kama hiyo ni kweli kutoka upande wako ama Hauwezi kumjibia rais, naibu wa rais.
Nilimjibu mara moja, ikiwa utakumbuka. Mara tu kwanza, siamini kwamba naibu wa rais alinena ya kwamba yeye ndiye amesababisha sisi kuondoka katika chama, kujiondoa katika nyadhifa zetu katika chama cha ODM. Nadhani naibu wa rais alitangaza, ni kama alikuwa anatarajia ama ilikuwa ni nia yake ya kwamba sisi ambao tunajiondoa katika nyadhifa zetu katika ODM tujiunge na mrengo wake. It was like a wish, lakini nilikanusha immediately. The following day niliita press conference kwa boma langu kule Budalangi, na nikatangaza waziwazi ya kwamba msimamo wetu hauna uhusiano wowote na kiongozi yoyote wa chama kingine. Msimamo wetu ni msimamo huru. Sisi ni viongozi na tuna uwezo, tuna haki ya kujiamulia msimamo wa kisiasa.
Kwa hivyo hata madai ambayo yanatolewa kwamba mmenunuliwa, hizo ni porojo tuseme.
Sasa sisi tutanunua wapi hili soko la kuuza na kununua binadamu? Mimi silijui hilo soko. Na ni upuzi na porojo ya kwamba kila mara viongozi kutoka eneo la magharibi wanapochukua msimamo wao, msimamo huru, ya kwamba wanaambiwa wamenunuliwa. Hili swala nilisikia sana. Kwa mfano mwaka 2012 Mheshimiwa Musalia Mudavadi alipojiondoa katika chama cha ODM na kuanza safari yake upya, na akarushiwa matusi. Cha kustaajabisha ni kwamba waliomtusi Mudavadi sana wakati huo, sasa hivi wanamtafuta kama dhahabu kumrejesha katika awe na uhusiano na
Akina nani hao? Unaweza wataja kama nani kwa mfano?
ni viongozi wa ODM. Ni viongozi, kwani hatujui viongozi wa ODM? Kwani ODM ni chama kipi? Si ODM tunakijua, ODM tunajua viongozi wake, na wakamtusi wakasema vile amenunuliwa. Tunaona wimbo ule ule. Ingawa cha kustaajabisha ni kwamba viongozi wa maeneo mengine wanapobadilisha msimamo hatusikii wamenunuliwa. Mheshimiwa Ruto alibadilisha msimamo, Mheshimiwa Balala, Mheshimiwa Ngilu, viongozi hao wote wamebadilisha msimamo. Hata Mheshimiwa Raila Odinga amebadilisha vyama mara 7. Hata kuna wakati mmoja Raila Odinga alijiunga na KANU, akawa katibu mkuu wa chama cha KANU, akawa waziri wa Rais Daniel Arap Moi. Mbona hatukusema amenunuliwa? Kwa hivyo ni upuzi ya kwamba kila mara kiongozi wa magharibi mwa Kenya anapochukua msimamo huru, hasa anapotofautiana na Raila Odinga, tunataka kumbandika kwamba amenunuliwa wapi, amenunuliwa nini, na wewe ulikuwa hapa anaponunuliwa, alinunuliwa fedha ngapi?
Okay. Okay. Haya basi, umejibu hilo mheshimiwa. Nataka kufungua line zangu za simu msikilizaji, ili uweze kuzungumza. Kumbuka ndani ya studio tuko na Mheshimiwa Ababu Namwamba ambaye ni mbunge wa Budalangi, na sasa hivi umesikia amesema kwamba atakuwa anazindua chama kipya na pia atakuwa na mwelekeo wake wa kisiasa. Mheshimiwa, kwanza kabisa huyo msikilizaji anasema mkitoka ODM mulisema kwamba Raila hawasaidii, ilhali kulingana na yeye anasema kwamba umaarufu wa Raila ndio labda iliwaweza ama iliwawezesha nyinyi kutambulika pale kisiasa na pia kuchaguliwa.
Wacha kwanza nifafanue ya kwamba kujiuzulu kwetu kama viongozi katika chama cha ODM hakumhusu Raila Odinga, kwa sababu ODM si Raila Odinga, ODM ni chama. Na tumekuwa na masuala yanayohusu usimamizi wa chama, masuala yanayohusu jinsi mambo fulani huendeshwa katika chama. Kwa mfano tumezungumzia hili swala la nomination ambalo ni kizungumkuti, ni donda sugu katika chama. So kuna masuala yanayohusu usimamizi, si kuhusu Raila. Na unaposema kwamba Raila ametusaidia, katika siasa hakuna mtu kukusaidia. Katika siasa ni watu kusaidiana. Kama ni kusema kwamba Raila alitupa nyadhifa. Kwa mfano mimi nimewahi kuhudumu kama waziri wa michezo na vijana katika serikali ya mseto. Lakini kusema kwamba nimepewa wadhifa huo si halali, ni kwamba nilifanya kazi, I deserved that position. Hakuna chochote katika siasa ambacho mtu hupewa. Mtu hufanya kazi, na kwa hivyo katika siasa tumesaidiana. Kama ni kusema kwamba Raila ndiye ametupa umaarufu, sisi pia tumemfanyia campaign. Kwa mfano nikupe mfano mmoja tu. Musalia Mudavadi ametajwa sana katika maswali haya. Musalia Mudavadi alipojiondoa katika chama cha ODM mwaka 2012, Raila Odinga hakukanyaga magharibi mwa Kenya kujaribu kuwarai wananchi wa magharibi mwa Kenya kusalia katika chama. Alinituma mimi. Alinituma mimi kwenda kufanya kazi hiyo, na nikafanya kazi hiyo.
Kwa hivyo hakuna cha kusema kwamba fulani alikusaidia, sijui fulani ndiye amekufanya ukawa kitu fulani.
Okay.
Tumesaidiana, na hata kule Budalangi mimi ninaamini nimechangia pakubwa kujenga chama cha ODM na kujenga umaarufu wa Raila katika eneo bunge lile.
Kwa Raila. Okay. Okay. Unajua tukibakia hapo, mara nyingi unajua wananchi huwa wanaulizwa wakati labda serikali wa mseto, Raila alikuwa upande mmoja na labda Kibaki alikuwa upande mmoja, wakaunda huo serikali wa muungano. Na upande wa Raila labda alikuwa anachagua mawaziri wake na wewe ulikuwa mmoja wao ambao walikuchaguliwa pale. Uende kama labda hiyo ndo msikilizaji anasema Raila alikuchagua.
Na ndio sababu namwambia msikizaji, si kuchaguliwa bila sababu. Nilichaguliwa kwa sababu ya mchango wangu.
Mchango wako wa kisiasa.
Kwa mfano leo huwezi kusema ya kwamba Raila Odinga alimteua Musalia Mudavadi kuwa naibu wake katika serikali hiyo ya mseto, deputy prime minister, bila sababu. Alimchagua kwa sababu ya mchango aliofanya Musalia Mudavadi.
Okay.
Alimchagua Ruto kwa sababu sisi sote kusaidiana, lazima kuna, ndio sababu utamchagua Ababu na usimchague Mangidi, lazima kuna sababu.
Kulikuwa na sababu. Haya basi. Alafu nataka tu kuchanganisha maswali kwa sababu kuna yale ambayo yanaambatana. Kama hilo swali la ODM, kuna msikilizaji pia ameuliza kwamba ulinukuliwa ukisema kwamba haukuweza kutekeleza kazi yako ama majukumu yako katika chama cha ODM kwa sababu labda haukuwa umepewa uhuru wa kufanya hivyo ama kazi yako ilikuwa inaingiliwa na mambo kama hayo. Labda ufafanue hilo kidogo mheshimiwa.
Tuwe watu wa kutizama maswala katika undani, kwa undani na urefu. Itakumbuka kwamba hata mimi kuweza kufikia kuwa katibu mkuu wa chama ilikuwa ni kama vita. Itakumbuka kwamba mimi nimekuwa na umaarufu mkubwa katika chama cha ODM. Hata nikabatizwa jina general. Kwani utafanywa general kwa sababu gani? Utaitwa general kwa sababu ya mchango wako. Niliitwa general kwa sababu ya mchango wangu katika hiki chama, kupigania chama, kumpigania Raila Odinga na kuwa na msimamo thabiti. Lakini pindi tu nilipotangaza kwamba ningependa kuwania wadhifa wa katibu mkuu katika hiki chama, mambo yakaanza kwenda segemnege. Mara ukaanza kubandikwa majina, mara sijui umekuwa mall. Utakuwaje leo wewe ni jenerali, kesho unapotaka kuwania wadhifa fulani unakuwa wewe ni mall?
Kwa hivyo uende kawa Raila kuwa anataka wewe uwe katibu mkuu.
Ninaamini kuna mtindo katika hiki chama ya kwamba kuna watu fulani ambao kazi yao ni kupiga tu makofi, kazi yao ni kama tu kuwa cheering squad, lakini hawezi kupewa
Na hawa watu ni akina nani mheshimiwa?
nafasi ya kuwa kiongozi. Wanajulikana katika chama hiki.
Ni akina nani?
Kila mara unaambiwa chama kiko na wenyewe, chama kina wenyewe. Na wakati huu ambao mimi nilipoanza harakati za kuwania wadhifa wa katibu mkuu, niliambiwa wenye chama wako na msimamo tofauti. Na kila Mkenya, in fact ulimwengu mzima, ulijionea waziwazi peupe aliyotendeka kule Kasarani. Kisirani kilichokuwa Kasarani, madhumuni yake, lengo lake ilikuwa ni kumzuia Ababu Namwamba asiweze kuwa katibu mkuu. Na hata tulipoafikiana baadaye,
Alafu baadaye in fact hebu eleza hapo kidogo baadaye nini ilifanyika tukakuona wewe sasa ni katibu mkuu?
ninaamini ya kwamba kulikuwa na msukumo mkubwa. Nilikuwa na wafuasi wengi katika hiki chama, na wale ambao wanahisi ya kwamba ni wenye ODM walichukua msimamo wa kuniruhusu kuwa katibu mkuu kwa sababu ya ule msukumo kutoka kwa wafuasi wa ODM. Lakini waliamua ya kwamba tutampatia wadhifa wa katibu mkuu, lakini bila mamlaka. Na ndio sababu nikuulize swali, mbona wakati wa Anyang' Nyong'o akiwa katibu mkuu hatukuwa na nyadhifa nyingine kama sijui director wa masuala ya kisiasa, sijui director wa masuala ya uchaguzi, sijui director wa mawasiliano. Ukiangalia nyadhifa hizi tatu ambazo ziliondolewa katika afisi ya katibu mkuu, haya ndiyo majukumu halisi ya katibu mkuu. Lakini kabla nichukue wadhifa huu, majukumu hayo yote aliondolewa.
Na wakati huo
Moja akapewa sijui Opiyo Wandayi, nyingine sijui akapewa nani, watu wakapewa majukumu hayo. Kwa hivyo afisi ya katibu mkuu ikabaki ni kama afisi isokuwa na mamlaka yoyote.
Lakini msikilizaji ama mtu yote angeuliza kwa nini ulikubali kama tayari.
Wakati huo Mangidi, na ningependa wananchi wote wafahamu ya kwamba nilikuwa na nia njema. Na nia yangu njema ilikuwa kwamba kumekuwa na msukosuko katika chama, tuelewane, tutulize msukosuko huu kwenye chama, na tukubaliane ya kwamba Tutakijenga chama upya. Niliamini ya kwamba wenzangu vile vile katika chama walikuwa na hiyo nia njema.
Okay.
Lakini baadaye, na hili ni muhimu, baadaye nilipoanza kufanya mambo fulani ambao niliamini ya kwamba yataimarisha chama. Kwa mfano, nilianza kuleta mabadiliko katika masuala ya nomination. Hata nikavunjilia mbali kamati ama tume ya kusimamia uchaguzi katika chama cha ODM, ikarejeshwa tena. Nimefanya uamuzi mmoja, uamuzi huo unabatilishwa. Nikajaribu kuanzisha vuguvugu lililoitwa Tokelezea ID ili kuhamasisha wananchi wetu katika maeneo yetu yote kushika ID, kujiandikisha kama wapiga kura. Masuala hayo yote yakahujumiwa, ndio nikaamua ya kwamba hapa hata nikijaribu nini sitaruhusiwa kufanya mabadiliko yoyote.
Uondoke. Okay. Haya basi, tukiendelea kwa sababu ya muda, kuna msikilizaji pia anauliza hapa, ikiwa kwa sababu anasema siasa haina uadui, ikiwa labda Raila atakuongelesha na mkae chini mkubaliane, je, waweza kurudi kwa chama cha ODM?
Kwanza nifafanue na niweke wazi sana hapa Mangidina kwa wasikilizaji wako wote. Hakuna uhasama ama uadui wowote hata chembe kati yangu mimi Ababu Namwamba na Raila Odinga. Sisi tuna uhusiano bora kabisa. Yeye ni kama babangu wa kisiasa, mimi ni kama mwanawe wa kisiasa. Hatuna tofauti zozote, no personal differences. Nimechukua tu msimamo tofauti ya kwamba nitafuata njia yangu tofauti, yeye vile vile akienda njia yake tofauti.
Kwa hivyo between now,
Ninamtakia kila laheri, vile vile ninaamini ananitakia kila laheri.
kwa hivyo between now,
Kurejea katika uongozi wa ODM haiwezekani.
Okay.
Hilo haliwezekani.
Na hata kumuunga mkono.
Ninaingia katika nyumba yangu, ninaingia katika gari langu, lakini uhusiano wa kisiasa ya kwamba nikiwa kwenye gari langu na yeye akiwa katika ODM, je, kuna uwezekano wa sisi kuwa na uhusiano wa kisiasa? Na jibu langu ni why not?
Okay.
Why not? Kwa sababu katika kisiasa tunasema no permanent friends, no permanent enemies.
No permanent enemies.
Yes.
Haya, na kuna msikilizaji pia ameuliza hapa kwamba nyinyi wabunge wa Western mnatembea tembea Western na mahelikopta ambayo inagharimu pesa nyingi sana, lakini mkienda Harambee mnatoa 100,000 na ama pesa kidogo pale. Labda wewe kama mbunge wa Western.
Kwanza hizo ni porojo. Hizo ni porojo za kawaida. Angenitajia ya kwamba mbunge fulani ameenda katika harambee fulani, nitajie mtu na jina na siku na shughuli yenyewe. Porojo kama hizi ambazo hazina msingi.
Kwa hivyo hiyo ni porojo, acha.
Kwanza mimi ninajua ya kwamba kuhaya chopa si shilingi milioni 1.
Okay.
Kuhaya chopa ni shilingi 300,000. Kwa hivyo hata takwimu zake peke yake ni porojo. Kwa hivyo sitaki kujibu porojo.
Ni swali tu.
Nataka kujibu swala ambalo ni halisi na ni halali.
Haya basi, na pia ametaja hapo the same msikilizaji mmoja tu ametaja hapo kwamba ulikuwa umedai kwamba kuna baadhi ya viongozi wa ODM ambao walimtusi bwana Musalia Mudavadi wakati aliondoka ODM na sasa wanamtaka, na anasema wewe ulikuwa mmoja wa wale ambao walimtusi bwana Musalia Mudavadi.
Mangidi, vile nimesema, siasa za ukweli, siasa za honesty ni muhimu sana. Mara mbili sasa waziwazi in public nimeomba msamaha kwa Mheshimiwa Musalia Mudavadi.
Oh, kwa hivyo
Mara ya kwanza nilipotangaza ya kwamba ninajiuzulu wadhifa wangu wa katibu mkuu kule katika eneo langu eneo bunge la Budalangi, niliomba msamaha kwake Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Jumamosi iliyopita tumekuwa na Mheshimiwa Musalia Mudavadi kule Khwisero katika hafla ya harambee iliandaliwa na Francis Atwoli. Nilimuomba Mheshimiwa Musalia Mudavadi in his own presence na nikamwambia ya kwamba nimegundua, nimejionea sasa ya kwamba kwa kawaida kiongozi yoyote kutoka eneo la magharibi, kiongozi Mluya to be specific, anapochukua msimamo wake wa kisiasa independent, hasa anapotofautiana na Raila Odinga, kuanzia siku za Wamalwa Kijana, Wamalwa Kijana alibandikwa the same same brand.
Okay.
Musalia Mudavadi, Ababu Namwamba, hata juzi Wetangula alipotangaza ya kwamba yeye ndiye tosha katika CORD, yeye pia akaanza kubandikwa matusi haya haya. Nilimwambia Mheshimiwa Musalia Mudavadi, na ninamwambia hivi leo, narudia hapa katika Radio Jambo, ya kwamba mimi pia nilihusika katika porojo hizo na nikamuomba msamaha kama ndugu yangu, na nikasema hakuna siku yoyote Ambayo mimi Ababu Namwamba nitakubali kutumiwa na mtu yeyote kupiga ndugu yangu ama dada yangu kutoka eneo la magharibi mwa Kenya.
Okay.